Wa maendeleo miundombinu ya nchi. Wao ndio watekelezaji wa miradi mbalimbali hapa nchini ikiwemo ya barabara, majengo, umeme, maji na mengine mengi yanayogusa maisha kila siku ya wananchi. Ufanisi wa sekta ya ujenzi kwa kiasi kikubwa unategemea uweledi, uwezo, uadilifu wa makandarasi wetu. Katika kuhakikisha kuwa makandarasi wazawa wanakuwa na uelewa sahihi wa usimamizi wa mikataba, Bodi ya Usajili wa Makandarasi CRB imeandaa mafunzo ya kozi maalum ya usimamizi wa mikataba, yaani Contract Management Skills, kwa makandarasi kutoka mikoa mbalimbali ya kanda ya Nyanda za Juu Kusini. Mafunzo haya yamefanyika kuanzia Julai 30 hadi Agosti 1, 2025 hapa mkoani Iringa, yakiwakutanisha makandarasi wa fani mbalimbali wa sekta ya ujenzi hapa nchini. Mimi ni Milembe Dashina, ungana nami kufuatilia mwanzo hadi mwisho wa kipindi hiki. Wakati wa ufunguzi wa mafunzo haya, msajili wa Bodi ya Usajili wa Makandarasi CRB, Mhandisi Robin Nkori, amesema kuwa lengo la kufanya mafunzo haya ni kutoa elimu kwa makandarasi na kuwakumbusha umuhimu wa kuzingatia wajibu wao pamoja na haki zao kama zinavyoainishwa katika mikataba ya kazi zao.
Najua wengi wenu tayari ni wafanyabiashara, ni wasomi, lakini bado kwa kifupi ni kwamba elimu huwa haina mwisho. Haya mafunzo tutayokuja kusoma leo na kesho na kesho kutwa yatatukumbusha yale yote tuliyosoma siku za nyuma, lakini vile vile yatatuwezesha kukumbuka mambo mengi ambayo tumepitia katika kazi tunazofanya za kila siku. Biashara ya ukandarasi kwa sababu ya ukubwa wake na umuhimu wake ni biashara ya kitaalamu na ni biashara yenye mikataba. Sasa ukishaingia mkataba unatakiwa utekeleze wajibu wako na unatakiwa uzijue haki zako. Usipoutekeleza, hatua za kisheria zitachukuliwa dhidi yako. Kwa hiyo kwa nyie kuamua kuja hapa kusoma, kusikiza haya mafunzo, kwa kifupi ni kwamba mko sehemu ambayo mkiwa attentive na mkiwa makini kwa kusikiliza kinachoendelea na kujadiliana, mtagundua kwamba mko sehemu salama sana, na mtagundua kwamba biashara zenu za kila siku mtazitekeleza vizuri zaidi kwa kujua mikataba mnayoingia kabla hamjaingia na kuifuatilia hatua zote mnazofanya utekelezaji wa kazi zenu na mpaka mnapomaliza, kwa sababu mikataba ndio inayo guide inayosababisha nyie mjue wajibu wenu na haki zenu. Mimi langu ni kuwakumbusha makandarasi, mna majukumu mengi, mna kazi nyingi za kufanya, mna mahusiano na mashirika mbalimbali, taasisi mbalimbali zinazowasimamia, CRB ikiwa miongoni mwao na CRB ikiwa taasisi kubwa kabisa ambayo iko karibu na nyie. Ninachowashauri ni kwamba mnapopata changamoto zozote kwa kuwasiliana na taasisi yoyote, jaribuni kuwasiliana na sisi kama sehemu ya serikali, ili pale tunapoweza kuwasaidia na kuwasemea tuweze kuwa na vielelezo stahiki badala ya mambo ya jumla jumla. Una tatizo na watu wa TRA ambao wana tatizo la kimsingi, ukiwasiliana na sisi tutawasiliana na wenzetu kuliangalia tatizo likoje. Una tatizo na mwajiri wako, asumu ni serikali, ni taasisi mojawapo ya serikali, ukiona kabisa umefika eneo ambalo unahitaji msaada wa kiserikali, basi wasiliana na sisi, tutakuongoza kupitia wizara yetu ya ujenzi, then issue yako itashughulikiwa au utakupa mwongozo kwamba matatizo yako kwako au yako kwa mtu mwingine.
Kupitia mafunzo haya, CRB inaendelea kutekeleza dhamira yake ya kuimarisha uwezo wa kitaalam kwa makandarasi wazawa ili waweze kushindana kwa ubora kwenye zabuni mbalimbali ndani na nje ya nchi. Mhandisi Emmanuel Kachuchuru akiwa ni mwezeshaji katika mafunzo haya anatueleza namna ambavyo makandarasi wengi hapa nchini wamekuwa wakikumbana na changamoto mbalimbali katika usimamizi wa mikataba wanayohusika nayo, hasa kutokana na upungufu wa uelewa wa kina kuhusu masharti, wajibu na haki zao ndani ya mikataba hiyo.
Kwenye mafunzo haya tulikuwa tunajaribu kuangalia mahitaji ya wakandarasi wengi kwamba wanahitaji uelewa wa kujua haki zao Na wajibu wao katika mikataba hii ya ujenzi. Kwa hiyo tulichokifanya sasa ilikuwa ni kujaribu kuwapa maarifa hayo ili waweze kujua wajibu wao ni nini na haki zao ni nini. Changamoto inakuwa kubwa, kwa mfano kwenye kujua kupata haki zao. Kwa mfano kumekuwa na ucheleweshaji sana wa malipo kutoka kwa clients wengi, na kwa sababu wengine hawajui hata haki zao zilivyo, wamekuwa hata kushindwa kudai kwa mfano interest kutokana na kuchelewesha huo. Wanapokuwa sio waelewa kuhusu mikataba hii, imepelekea miradi mingi kuchelewa kuisha, na mingine inapokwisha inawaacha wakandarasi wakiwa katika hali mbaya zaidi ya kiuchumi. Kwa hiyo kwa kweli ni madhara makubwa sana. Miradi inapokuwa haijaisha au imeisha katika kosti ambazo zimezidi bajeti ya mwanzo, inakuwa inaathiri sana masuala ya kiuchumi kwa pande zote mbili, kwa client na kwa wakandarasi. Sasa baada ya kuwapa mafunzo, tunaamini sasa wataweza kujua haki zao ni zipi na wajibu wao ni vipi, na kwamba kwenye kozi tupata nafasi nzuri sana kwa sababu tulikuwa na clients wengi pia kutoka TARURA, TANROADS, Wizara ya Maji. Kwa hiyo kulikuwa na majadiliano mazuri sana na kushare experience jinsi gani tatizo hizi, changamoto hizi zinaweza kupunguzwa kwa kiwango kikubwa.
Hii ni dhahiri kuwa makandarasi wametakiwa kuwa na namna bora ya kusimamia mikataba ya kazi ikijumuisha uelewa wa sheria, utekelezaji wa majukumu ya kimkataba, usimamizi wa muda, gharama na ubora wa kazi. Hapa sasa kwa upande wao washiriki wa mafunzo haya wakawa na machache ya kusema.
Mafunzo haya yametusaidia sana sisi kama wakandarasi kutukumbusha mambo kadhaa katika mikataba ambayo tunaitekeleza ndani ya nchi yetu. Miongoni mwa mambo hayo ni pamoja na wajibu ambao tunapaswa kufanya sisi kama wakandarasi katika hiyo mikataba, lakini pia haki zetu za msingi za hiyo mikataba ambayo tunaitekeleza. Kwa hiyo ni mambo ambayo sio mageni sana, lakini imetusaidia kutukumbusha pale ambapo tulikuwa tunajisahau. Lakini tuombe tu bodi ya wakandarasi iendelee kuandaa majukwaa kama haya mengi zaidi, kwa sababu tunaendelea kujifunza vitu vingi kila jukwaa linapoandaliwa. Rai yangu kwa wakandarasi, tujitokeze kwa wingi, kwa sababu tumejifunza vitu vingi sana kupitia hili jukwaa. Lakini pia tunaendelea kujifunza ni namna gani sisi kama wakandarasi tunapaswa kusimamia pale ambapo tunaona tuna haki zetu za msingi tunahitaji kuzisimamia.
Katika mafunzo haya niliyoshiriki yaliyofanyika hapa mkoani Iringa yameandaliwa na CRB, yamekuwa ni mafunzo ambayo yameweza kutukumbusha mambo mbalimbali kuhusiana na taasisi hususa sekta ya ujenzi. Lakini mambo muhimu ambayo tumejifunza ilikuwa inahusu utekelezaji wa mikataba, contract management, kwamba mikataba inahusisha pande mbili, mkandarasi pamoja na client. Ni namna gani kila mmoja anatakiwa kutimiza wajibu wake, tunasema contract obligation. Maana yake kama miradi hii itasimamiwa, kila mmoja ataweza kutimiza wajibu wake, mkandarasi itakuwa effective, itaweza kukamilika kwa wakati. Pia tumekumbushwa kwa kufundishwa kwa kutumia study case, kwamba study case zilikuwa mbalimbali zinazohusisha changamoto ambazo tunakutana nazo site. Kupitia mafunzo tumeweza kudiscuss kwa makundi kwamba ni vitu gani unavyokutana navyo site. Kwa mfano labda mradi umechelewa, lazima uandae taarifa sahihi kwamba natakiwa nitatulie changamoto yangu kwa kusubmit zile dokumenti sahihi, kwamba vitu gani wewe kama mkandarasi inabidi uvifanye na kama client wajibu wake anatakiwa avifanye vipi. Pia katika mafunzo haya tumekumbushwa mambo mbalimbali yanayosababisha miradi isiweze kufanyika kwa wakati. Kila mmoja atimize wajibu wake na vitu gani vinatakiwa kuzingatia.
Kimsingi imetusaidia hasa kwa upande wetu sisi contractors kujifunza jinsi gani tunaweza tukasimamia mikataba yetu, lakini pia kusimamia sheria ambazo zipo katika mikataba kwa ajili ya kuweza kunufaika wote wawili, contractor na client.
Bodi ya Usajili wa Makandarasi inasisitiza kuwa maarifa haya ya usimamizi wa mikataba ni msingi wa utekelezaji wa miradi bora yenye kuzingatia thamani, fedha, muda na ubora. Hii ni hatua muhimu katika safari ya kuijenga Tanzania imara na yenye miundombinu madhubuti. Asante kwa kuwa pamoja nami na nikualike katika kipindi kijacho cha Mkandarasi Wetu. Ni mimi mtangazaji wako Milembe Dashina.